Mahakama ya Kanda ya Sumbawanga iliyoketi Mpanda mkoani Katavi imehukumu kunyongwa hadi kufa watu 11 kati ya 16 waliokuwa wakishtakiwa kwa mauaji yaliyotokea katika nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali nchini. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Abubakar Mrisha, huku waliokumbwa na adhabu hiyo akiwa ni Masanja Kitalya mwenye umri wa miaka 32 ambaye alitenda kosa hilo Aprili 22 mwaka 2018 katika kijiji cha Ilunde katika wilaya ya Mlele katika mkoa wa Katavi. Jaji Mrisha amesema Kitalya alishtakiwa kwa kumuua mtoto Kundi Masanja mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 8 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni, huku chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Ilidaiwa kuwa Kitalya alimtuhumu baba wa mtoto huyo kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na mke wake, na kabla ya kutekeleza mauaji hayo alifika katika familia hiyo kumtafuta baba wa mtoto huyo, na mara ya mwisho aliambiwa kuwa amekwenda kanisani. Mara baada ya kuona amemtafuta kwa muda mrefu bila mafanikio, alikwenda tena katika nyumba hiyo na kuwakuta watoto peke yao waliokuwa na uwezo wa kukimbia. Walikimbia, akabaki mtoto huyo mdogo, na hivyo kuamua kumkata shingo. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, alijaribu kujiua kwa kutumia shati lake, lakini ikashindikana baada ya shati hilo kuchanika na hatimaye kuchukua uamuzi wa kujisalimisha polisi. Katika kesi nyingine, Chiba Kulwa mwenye umri wa miaka 30, Thomas Malongo mwenye umri wa miaka 54, Masesa Lwenganija mwenye umri wa miaka 33 na Maganga Luchagula mwenye umri wa miaka 38, wote kwa pamoja wameshtakiwa Mei 10 mwaka 2020 kwa madai ya kumuua baba yao Lumba Daudi mwenye umri wa miaka 57 katika kijiji cha Kasekese katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kwa kumkata na kitu chenye ncha kali kisha kumchuna ngozi sehemu zake za siri na kuondoka nayo. Chanzo cha tukio hilo imedaiwa kwamba ni tamaa za mali na imani za kishirikina. Ilidaiwa kuwa kabla ya kutekeleza mauaji hayo walimnywesha pombe nyingi baba yao kiasi cha kushindwa kujitambua, na hivyo wakati wakirudi nyumbani walitekeleza mauaji hayo. Wengine waliohukumiwa ni Shimba Igishaminaza, Mahangila Timba, Liande Salu na Mbeje Salu, ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa mauaji ya kumuua Mwasi Mahangila kwa kumtuhumu kuwa ni mchawi. Washtakiwa hao kwa kushirikiana na Seif Mgelwa na Geliud Elhuruma kwa pamoja wamedaiwa kutenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 196 na 197 vya kanuni ya adhabu sura ya 16. Mahakama hiyo ilitumia siku 2 kusikiliza kesi 6 za mauaji zilizowahusisha washtakiwa 16, huku 11 ambao majina yao yametajwa walipatikana na hatia na wengine 5 kuachiliwa huru kutokana na ushahidi dhidi yao kuwa dhaifu.